Kama Simba itatumia vyema takwimu zisizoridhisha za safu ya ulinzi ya FC Platinum ya Zimbabwe ambayo watakabiliana nayo huko Harare, inaweza kujiweka katika nafasi nzuri ya kupata matokeo mazuri katika mechi hiyo itakayochezwa kesho saa 10 jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Takwimu za mechi sita za mwisho za mashindano ya kimataifa ambazo Platinum wamecheza zinaonyesha kuwa safu yake ya ulinzi inaruhusu kufungika hata inapokuwa nyumbani, lakini pia umri mkubwa wa wachezaji wanaocheza katika idara hiyo inaweza kuwafanya washinde kumiliki kasi ya washambuliaji na viungo wa Simba. Nikukumbushe pia hii ni Talent Online TV na hii ni Sport Hit. Kati ya wachezaji sita wanaounda safu ya ulinzi ya Platinum FC, kwa maana ya kipa, mabeki wanne na kiungo mkabaji, wana wastani wa umri wa zaidi ya miaka 30 ambao watalazimika kukutana na safu ya ushambuliaji ya Simba ambayo yenyewe ina wastani wa umri wa miaka 28. Beki wa kati Gift Bello ndiye mchezaji mwenye umri mkubwa zaidi katika safu hiyo ya ulinzi ya FC Platinum akiwa na miaka 36. Na mchezaji mdogo zaidi katika kundi la wachezaji sita wanaounda safu ya ulinzi ya timu hiyo ni beki wa kushoto Twala Chikore ambaye ana umri wa miaka 24. Ukiondoa wawili hao, kipa ambaye ni nahodha wa timu hiyo Petros Mhari, yeye ana umri wa miaka 31. Beki wa kulia Raf Kawondera ana umri wa miaka 30. William Sitima anayecheza nafasi ya beki wa kati ana umri wa miaka 31, huku kiungo mkabaji Kelvin Madzongwe ana umri wa miaka 30. Wakati hali ikiwa hivyo kwa Platinum FC, upande wa Simba John Bocco anayeongoza safu ya ushambuliaji ana miaka 31, akifuatiwa na Clatous Chama ambaye ana umri wa miaka 29, Hassan Dilunga umri wa miaka 27, wakati huyo Luis Jose Miquissone akiwa na umri wa miaka 25. Lakini kwa mujibu wa wachambuzi, umri huo mkubwa wa safu ya ulinzi ya FC Platinum ni kama umekuwa ukiponza timu hiyo na kuifanya iwe inaruhusu mabao mara kwa mara kipindi inaposhiriki mashindano ya kimataifa, iwe inacheza nyumbani au ugenini. Takwimu zao zinaonyesha idadi kubwa ya mabao ambayo safu hiyo ya ulinzi ya FC Platinum imeruhusu kufungwa katika kipindi cha pili, hasa dakika 30 za mwisho, huku ikiwa hairuhusu mabao mengi katika kipindi cha kwanza. Katika mechi 10 zilizopita za mashindano ya kimataifa, ukuta wa Platinum umeruhusu nyavu zake kutikiswa mara 14, ambapo kati ya mabao hayo matano yamepachikwa kipindi cha kwanza na 9 kipindi cha pili. Takwimu hizo za kidigitali zinaonyesha pia kuwa kuanzia dakika 61 hadi mwisho wa mchezo ndio muda ambao FC Platinum wamekuwa wakiruhusu hivyo nyavu zao kutikiswa, ambapo kati ya mabao 14 yamefungwa kwenye mechi zao 10 za mwanzo za mashindano ya klabu Afrika, 6 yalipatikana katika muda huo. Lakini pia hata katika dakika 30 za mwanzo za mchezo, ukuta wa Platinum umekuwa na udhaifu kwenye ulinzi kwa mabao yote matano iliyofungwa katika kipindi cha kwanza yalipatikana kuanzia dakika ya kwanza hadi 30 ya mchezo. Lakini pamoja na udhaifu huo wa safu ya ulinzi ya FC Platinum katika kipindi cha pili, Simba wanapaswa kuwa makini zaidi dhidi ya safu ya ushambuliaji ya wapinzani wao hao, kwani muda huo ndio wamekuwa wakiutumia zaidi kufunga mabao kulingana na kipindi cha kwanza ukilinganisha na kipindi cha kwanza. Katika mechi 10 zilizopita za mashindano ya Klabu Africa, Platinum imefunga jumla ya mabao 11, ambapo kati ya hayo mawili tu ndiyo imepachika katika kipindi cha kwanza, na ilivyobaki dakika 10 imefumania nyavu katika kipindi dakika 10 imefumania nyavu kipindi cha pili. Dakika zile zile 30 za mwisho ambazo safu yake ya ulinzi imekuwa ikiruhusu nyavu zao kutikiswa ndizo ambazo zimekuwa zikitumiwa na washambuliaji wa FC Platinum kuiandikia mabao timu hiyo. Takwimu zinaonyesha kuwa kuanzia dakika ya 61 hadi 90 Platinum imefunga jumla ya mabao 8 kati ya 11 ambayo imefunga kwenye mechi 10 zilizopita za mashindano ya kimataifa, huku moja tu wakipachika katika dakika za mwanzo wa kipindi cha pili.
Mshambuliaji wa zamani wa Simba na Taifa Stars Dan Mrwanda alisema Simba inaweza kufanikiwa na takwimu hizo ikiwa itafanyia kazi na wachezaji wake wataongezea umakini. Anasema tu kwa takwimu hizo inamaanisha level ya ufiti ya safu ya ulinzi ya AFC Platinum huwa chini katika kipindi cha pili. Hivyo ushauri wangu kwa benchi la ufundi la Simba ni kuanza kupanga wachezaji ambao watawakimbiza na kuwachosha wapinzani katika kipindi cha kwanza na baadaye kuingiza watu ambao wataenda kumaliza mechi. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia Talent Sport. Sina la ziada, nikutakie tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine, pia niseme kwa heri. Hello. Mara baada ya mshambuliaji mpya wa Yanga Saidi Ntibazonkiza Masaido kufunga bao lake la kwanza katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na Yanga, bao hilo limempa kigugumizi bosi wa Yanga ambaye alishindwa kulielezea. Bwana, hii ni Talent Online TV lakini pia ite Talent Sport. Kama ndo mara ya kwanza kabisa uende ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Tunaambiwa bosi Yanga aweza kulichambua bao la Ntibazonkiza. Bwana, ni kwamba baada ya mshambuliaji mpya wa Yanga Said Ntibazonkiza kufunga bao la kwanza katika mchezo wake wa kwanza wa ligi kuu akiwa na Yanga, bao hilo limempa kigugumizi bosi wa Yanga. Ntibazonkiza ambaye alisajiliwa na Yanga kupitia dirisha dogo la usajili amekuwa na kiwango kizuri tangu ajiunge na timu hiyo, kwani tayari ameshaifungia timu hiyo mabao matatu katika mchezo miwili aliyocheza ukiwemo mchezo mmoja wa kirafiki. Mshambuliaji huyo alifanikiwa kufunga mabao mawili katika mchezo dhidi ya Singida ambao ulikuwa ni mchezo wa kirafiki, kisha akafunga bao moja katika mchezo uliochezwa dhidi ya Dodoma Jiji kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid mkoani Arusha. Akizungumza na Talent Online TV, mkurugenzi wa uwekezaji wa GSM ambaye pia ni kiongozi wa usajili ndani ya Dar es Salaam Young African, Engineer Hersi Said alisema kuwa hakuelewa mchezaji huyo alifungaje lile bao, kwani hakutegemea kuona akifunga kutokana na hali ya mchezo ilivyokuwa kwa wakati ule. Anasema ni ngumu kuamini kuwa alifunga lile bao, lakini nilipigwa na butwaa maana wakati anafunga lile bao timu ilikuwa katika pressure ya kuhakikisha inapata bao. Hivyo kiufupi tu ilikuwa katika wakati ambao sikutegemea kama yeye angefunga bao kwa wakati ule. Anasema alifunga vizuri na sisi kama viongozi tunajivunia kuwa na wachezaji ambao wanatuonyesha kuwa ni wachezaji wa aina gani. Hivyo tukiwa kama viongozi tunawaomba wapenzi na mashabiki wa Yanga wazidi kutuunga mkono ili tupate kile ambacho kipo ndani ya malengo yetu msimu huu, alisema bosi huyo ambaye ni Engineer Hersi Said. Bwana, niseme tu kufikia hapo sina la ziada, na pia nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Asante.